Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imetangaza ya kwamba inaondolea vikwazo vya kiuchumi ambavyo ilikuwa imewekea Guinea, Mali, Niger na Burkina Faso, vikwazo vya uchumi ambavyo viliwekewa mataifa hayo kufuatia mabadiliko ya kisiasa ambayo yalisababishwa na kupinduliwa kwa serikali za mataifa hayo, serikali ambazo zilituhumiwa na wanajeshi ambao waliopindua serikali katika mataifa hayo ya kwamba mataifa hayo yalikuwa hayajali maslahi ya wananchi wake na kukidhi matakwa ya mataifa bepari ambayo bila shaka ilitajwa kwamba ni mataifa ya magharibi. Hivyo basi ndiyo makundi ya wanajeshi katika mataifa hayo ilichukua maamuzi ya kupindua serikali ambazo zilikuwa zikiendeshwa kwa maslahi ya mataifa ya magharibi. Na jumuiya hiyo ya ECOWAS, kama kukemea mapinduzi ambayo yaliendeshwa katika mataifa hayo, ilichukua maamuzi ya kuwekea vikwazo vya kiuchumi mataifa hayo ili kupelekea wanajeshi hao waliopindua serikali katika mataifa hayo kuweza kuheshimu kile ambacho ECOWAS ilikuwa ikipendekeza, aidha ikiamuru kuweza kuendeshwa katika mataifa hayo kama ilivyokuwa ikitarajiwa nchini Niger, ambapo jumuiya hiyo ya ECOWAS ilitolea wito wanajeshi ambao wamepindua serikali nchini Niger kuweza kumrejesha madarakani Rais Bazoum ambaye alipinduliwa, jambo ambalo wanajeshi hao walitupilia mbali kabisa na kuweza kusababisha mvutano wa kidiplomasia katika ukanda na taifa mshirika wake wa kihistoria ambaye ni Ufaransa, ambayo pia iliitolea wito kundi hilo la wanajeshi kuweza kumwacha huru Rais Bazoum ambaye bado kaziwiliwa na wanajeshi hao na kutaka pia rais huyo arejeshwe madarakani, jambo ambalo lilipelekea kuandaliwa mikutano tofauti ya ECOWAS ambapo kulijadiliwa kuhusu hatma ya Rais Bazoum na wanajeshi ambao waliopindua serikali ya Niger na mataifa hayo mengine katika ukanda huo wa Afrika Magharibi, ambapo wanajeshi hao hawakuweza kutoa majibu ya ushirikiano kama mataifa ya Magharibi na hususan Ufaransa na washirika wake wa ECOWAS walikuwa wakitarajia kwamba wanajeshi hao watatoa majibu chanya ili rais huyo aweze kurejeshwa madarakani. Vile vile mikutano ambayo ilifanyika katika ukanda huo kuhusu mzozo huo, aidha mapinduzi yaliyoendeshwa katika mataifa hayo, kulipendekezwa jeshi maalum la kimataifa la mataifa katika ukanda huo wa Afrika Magharibi kuweza kuvamia Niger ili kuhakikisha kwamba Rais Bazoum anarejeshwa madarakani, kitendo ambacho kilitajwa kwamba ni kutetea demokrasia ili kuweza kumrejesha Rais Bazoum madarakani. Ni mazungumzo ya muda mrefu ambayo yamepelekea jumuiya hiyo ya ECOWAS kuweza kuchukua maamuzi ya kuondolea vikwazo mataifa hayo ambayo yaliendesha mapinduzi, kuwapindua marais ambao walikuwa madarakani katika mataifa hayo. Jumuiya hiyo ya ECOWAS imetangaza ya kwamba inaondolea vikwazo mataifa hayo ambayo yaliendesha mapinduzi katika ukanda, vikwazo vya kiuchumi ambavyo vilikuwa vikizuia mataifa hayo kuweza kuendesha biashara katika ukanda huo na kuweza kuyumbisha uchumi katika mataifa hayo ambayo yalikuwa yakiomba msaada kutoka nchini Algeria, Morocco na mataifa mengine katika ukanda ambayo yalikuwa hayana kile ambacho kilionekana kuwa ni uhasama na mataifa hayo. Nigeria katika ukanda huo lilikuwa taifa la kwanza kuweza kutangaza vikwazo dhidi ya Niger kutokana na mapinduzi hayo. Nigeria ilitangaza baada ya Niger kuweza kufahamisha kwamba haitojibu kama Nigeria inavyotaraji kuhusu hatma ya Rais Bazoum. Basi Nigeria kama adhabu iliweza kufahamisha kwamba inasitisha huduma yake ya umeme nchini Niger na kupelekea uharibifu kama inavyotajwa na viongozi wa Niger kwamba hospitali tofauti nchini Niger ziliweza kupata hasara kutokana na kusitishwa kwa huduma hiyo ya umeme, ikizingatiwa ya kwamba hospitali ilikuwa ikitegemea kwa kiasi kikubwa umeme kutoka nchini Nigeria na kupelekea watoto kadhaa kuweza kufariki na vifaa, mashine tofauti katika hospitali tofauti nchini Niger kushindwa kufanya kazi na kupelekea maafa nchini humo. Na jambo la kushangaza kuhusu jumuiya hiyo ya ECOWAS ni jumuiya hiyo kuweza kutangaza ya kwamba inaondolea vikwazo mataifa hayo, mataifa ambayo mnamo Januari mwaka huu 2024 mataifa hayo yalitangaza ya kwamba yanajiondoa moja kwa moja katika jumuiya hiyo ya ECOWAS baada ya kuituhumu ya kwamba jumuiya hiyo inakwenda kinyume na dhumuni ambalo lilipelekea jumuiya hiyo kuweza kuanzishwa, kitendo ambacho kwa sasa kinaonekana ya kwamba jumuiya hiyo inafata ushawishi wa mataifa ya magharibi. Mataifa hayo ambayo yalitangaza kujiondoa katika jumuiya hiyo ya ECOWAS inatuhumu jumuiya hiyo kwenda kinyume na dhumuni ambalo lilipelekea jumuiya hiyo kuweza kuanzishwa, na sasa kuonekana ya kwamba jumuiya hiyo ipo kwa ajili ya kukandamiza wanachama wake na kukidhi matakwa ya mataifa magharibi na kukidhi matakwa ya mataifa ya magharibi ambayo yanashinikiza jumuiya hiyo kuweza Kuchukua maamuzi dhidi ya mataifa ambayo yataweza kujitutumua chini ya ubepari wa mataifa ya Magharibi, ambayo mikataba iliyosainiwa muda mchache baada ya kutangazwa uhuru wa mataifa hayo, mikataba ambayo ilitajwa kwamba haikuwa mikataba yenye maslahi kwa mataifa ya bara la Africa na hususan katika ukanda huo wa Afrika Magharibi. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu vikwazo ambavyo ECOWAS imetangaza kuweza kuondolea mataifa ambayo tayari nayo pia yametangaza ya kwamba yamejiondoa katika jumuiya hiyo ya ushirikiano wa kiuchumi ya mataifa ya Magharibi?